Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwa kinalaumiwa kukosa nafasi nyingi za kupachika mabao na kupelekea kuibuka na ushindi kiduchu, kocha Nabi amewajia juu mastraika wake akisema kuna kitu amekiona kwa kila mtu kutaka mafanikio binafsi badala ya kuangalia mafanikio ya timu. Hivyo amesisitiza kuwa kuanzia sasa mchezaji ambaye hatabadilika na kwenda na falsafa ya ushindi ya timu hatampa nafasi kikosini hata kama awe ni nani. Anasema kuwa nimeliona hilo katika mchezo wa JKU na nilikuwa mkali. Yapo mazingira ambayo tunapunguza uwezekano wa kutanua ushindi wetu. Tunahitaji kuwa na mchezaji anayetambua mahitaji ya timu katika ushindi na sio kuangalia mafanikio yake binafsi, alisema kocha huyo Mohamed Nasruddin Nabi, ambaye kikosi chake kipo katika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League baada ya kushuka dimbani mara mbili na kufunga magoli mawili, pia wakicheza kirafiki na JKU na kushinda goli 1-0, kitu ambacho kinawaweka roho juu mashabiki wa timu hiyo, kwani ushindi huo kiduchu huenda ipo siku utageuka na kuwa majuto. Hivyo kocha Nabi anapambana kuhakikisha timu hiyo inapata magoli mengi katika michezo yake ya ligi na kuwapa furaha mashabiki badala ya huzuni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.